Usiku wa kuamkia leo nchi ilikuwa Tanga kule kwenye utoaji wa tuzo katika ligi kuu.
Na ligi zote ambazo ziko chini ya TFF, sio?
Yes.
Kwa hiyo tuliona mpaka kombe la shirikisho nako tuzo zimetoka.
Tumetoka na yamekuwa mengi, watu wamezungumza hiki na kile, lakini mchezaji bora Fiston Mayele tulimwona mama pale katetema.
Yeah. Mke wake yule alikuwa anatetema pale.
Alitetema, kapiga kapiga ta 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 ta, wakatoa neno.
Anastahili. Anastahili Mayele.
Of course.
Kwa mtazamo wangu anastahili. Ila Adela anakwambia hata huko Ulaya hakunaga tuzo ambazo hazina maneno. Yaani tuzo always zinawagawanya watu mitazamo, na Tanzania tuzo inapotoka kwenda kwa Simba au Yanga nayo italeta maneno tu. Kwa hiyo it's normal, watu hawawezi wakubaliana, lakini kuna mwingine anaweza akawa naye alifaa, na inawezekana kuna chaguo la tatu na inawezekana lilifaa, watu watatu wakafaa, mmoja wapo akija akachukua, inakuwa hivyo. Lakini kwangu mimi Mayele alistahili top scorer again, Yanga bingwa, michuano yote miwili, ukisema kwa ligi MVP, mchezaji ambaye amecheza kiwango cha hali ya juu, unasema kama yeye astahili, labda nani mwingine anastahili.
Na Edo unachokizungumza mimi pia naunga mkono. Fiston Mayele alistahili kuwa mchezaji bora wa ligi yetu kutokana na performance ambayo ameionyesha akiwa na Young Africans kwa msimu mzima mfululizo. Watu wamekuwa na opinion mbalimbali ambazo zinapaswa kuheshimika. Mfano ni kumleta Saido Ntibazonkiza. Of course Saido amekuwa bora kwa vilabu vyake viwili ambavyo alivitumikia kwenye season, anapaswa kupewa heshima kubwa. Lakini nadhani msukumo mkubwa umekuja ni baada ya mechi mbili za mwisho za Saido Ntibazonkiza kuweza kufunga idadi hiyo ya mabao 7 na finally na yeye amekuwa joint top scorer. Lakini kwangu mimi hata kama Fiston Mayele asingecheza mechi tatu zile za mwisho na Saido akacheza mechi zote hizo ambazo amemalizia na akawa top scorer wa ligi yetu, lakini tayari Fiston Mayele kwa kazi aliyoifanya, hata kama asingecheza mechi tatu za mwisho, angestahili vile vile kuweza kushinda tuzo ya mchezaji bora wa msimu.
Na hiyo Oscar, nashindilia hapo hapo uliposema, unajua kwa nini wenzetu huwa wanaandaa tuzo Aprili kabla ya msimu hujaisha.
Yes.
Yaani wanakuwa wamekwisha mjua mtu na performance yake. Haiwezi kaamuliwa na mechi mbili za mwisho. Anayeweza kuamua kitu tofauti mechi mbili za mwisho ni top scorer, kwa sababu anaweza kufunga mabao mengi, na ndio maana siku ambayo wanaweka tuzo pale ya mchezaji bora kunakuwa hakuna kipengele kwa wenzetu kama Waingereza. Wanakuwa hawaweki sijui kiatu kwa ajili ya mfungaji bora, zinakuwa ni tuzo kikosi cha msimu, mchezaji bora wa msimu na kila kitu. Kiatu kinaweza kaamuliwa siku za mwisho, mtu akafunga labda goli 7 au nini, na ndio maana kiatu mtu anapelekewa nyumbani kwa wenzetu, au anapelekewa kwenye uwanja wa mazoezi wa timu yake, haiwi tuzo ambayo inapelekwa ukumbini. Kwa hiyo hadi Aprili sisi tunapaswa kujua kikosi cha msimu, tunapaswa kujua mchezaji bora wa msimu. Sio lazima mpaka iende katika siku ya mwisho. Kitu ambacho Mayele kama alivyosema Oscar alistahili hiyo, hata kama asingecheza mechi tatu za mwisho, hata kama asingekuwa top scorer, kwa ile consistency ya performance yake. Na kwa upande wa Simba, Simba wenyewe inawa contradict kati ya mchezaji bora na mfungaji bora. Kwangu mimi Chama bado ana stand juu ya Saido kwangu mimi. Isipokuwa watu sasa hivi wako obsessed sana na mabao. Kwa hiyo hata Simba wenyewe ukiwauliza unaamini kwamba Saido ni bora kuliko Chama, wengi watakwambia a hapana. Ila amefunga mabao mengi kuliko Chama. Jamani, kuna wakati tunachagua mchezaji bora, sio mfungaji bora.
Hata Edo, kuna kitu kingine nimekiona kwenye hizi tuzo kuhusiana na kiungo bora wa msimu. Tuzo ya kiungo bora imekwenda kwa Saido Ntibazonkiza.
Saido.
Lakini mimi nikiweka opinion yangu, Clatous Chota Chama alistahili kuishinda hii tuzo ya kiungo bora, na nitakupa sababu. Saido Ntibazonkiza sio mshambuliaji wa mwisho, lakini hata Simba wakiwa na safiri wanamposition na kumtem Saido Ntibazonkiza kama forward, sio midfielder. Ukijaribu kutazama position anayocheza Saido, kwa opinion yangu sio kiungo, ni mshambuliaji, ama mshambuliaji namba 2 au mshambuliaji anayetokea pembeni. Pale Yanga unamwona Musonda. Musonda sio kiungo, Musonda ni mshambuliaji. Wanapomtumia na Fiston Mayele, Mayele anakwenda katikati, yeye anashambulia kwa kutokea pembeni. Ukiona PSG wanavyocheza, walikuwa na Kylian Mbappe katikati, kulia na kushoto na Neymar na Lionel Messi. Hawa sio viungo, hawa ni washambuliaji. Kwa hiyo kwangu mimi, kuanzia positioning ya Saido kumtem kama kiungo, mimi nilikuwa na opinion tofauti kwamba tuzo ya kiungo bora alipaswa kushinda Clatous Chota Chama, na Saido kwangu mimi hakupaswa hata kuwa kwenye hiyo category ya viungo. Mzamiru yes, na alikuwa na season nzuri sana. Kinachomwangusha ni nature, asili ya sehemu anaocheza na majukumu yake. Ukilinganishwa kati ya kiungo mzuiaji na kiungo mshambuliaji ambaye ameperform, ni vigumu sana kuweza kumbiti huyu mtu kwenye tuzo, licha ya kuwa mimi naheshimu sana mchango wake na alikuwa na season bora sana. So to me hii tuzo kumweka Saido haikuwa sawasawa na kumfanya pia ashinde haikuwa sawa. Nadhani Clatous Chota Chama alistahili kuweza kushinda tuzo ya kiungo bora wa msimu.
Okay, Chawa.
Mimi nadhani wamechambua vizuri na lakini kwenye kusema Chama alikuwa ni kiungo bora na ukamwacha Aziz Ki, hiyo ni ubishi mwingine. Itaonekana kama tunavuta kwenye utimu na nini.
Ila bwana unampenda Aziz Ki wewe jamaa.
No, sio nampenda Aziz Ki. Ametoa pasi ambazo zimeleta makombe. Unajua, sikia nikwambie kitu kimoja. Huyo Mayele tunayemsema, mapasi mengi anachukua kwa hawa watu wa katikati ndio wanamwekea Mayele. Mayele sio mchezaji wa kufata kijiji, ni tofauti. Sio hapo kama utanielewa. Mayele ni mchezaji mwenye mbio. Kwa hiyo wewe ukija anakupa safari mkimbizane. Lakini hawa kina Aziz Ki ndio walikuwa wanamchezesha na ndio maana tumechukua ubingwa. Lakini sasa kwa ninavyowajua wachambuzi wangu nilionao humu ndani, ukimweka Aziz Ki na wao ni kama vile maji na mafuta, yani vitatengana. So acha tuache uchambuzi wao walichokiamua, twende nacho. Lakini mimi ukiniambia kiungo Aziz Ki ni mashine. Hapa mwisho mwisho mmemsema sema, mmemtoa kwenye mchezo, amekuwa hana furaha, hana amani, anasemwa sana, watu wanamtafsiria, watu wanaona asikii labda kwa Kiswahili, wanamtafsiria kwa Kiingereza ili asikie maumivu.
Lakini unajua hizo pasi za kuzalisha mabao za Stephane Aziz Ki kwenye ligi yetu, unajua kama amezidiwa na Shomari Kapombe?
So Hajazidiwa.
Jamani, Adela, hebu tuendelee.
Huo ndo utata, utaleta utata huo. Hajazidiwa.
Tuendelee.
Bora tuendelee.
Unajua tuna vijana wetu wana namba mwenyewe unajua.
Ndio maana kuna vijana watakuja hapa, watakuchambulia hapa, watakuonesha. Usilete uongo wako.
Huyu leo kazi yake itakuwa ni kutuambia kilichotokea Jangwani. Kwa sababu alikuwepo.
Kwenye ishu ya mfungaji bora nayo ilizua maneno kwanza hata kabla ya kutangazwa nani ambaye amekuwa mfungaji bora. Tumeona sasa imeenda 50-50. Saido, Mayele wote ngoma draw.
Na ndicho kilichotakiwa.
Na mlitabiri hapa pia.
Kwa sababu hakukuwa na kanuni. Hakukuwa na kanuni. Watu wakaanza kujitungia kanuni zao. Saido ana assist nyingi. Sijui Mayele hajafunga kwa penati. Hivyo vitu vilikuwepo katika kanuni. Hatukuwa na kanuni, na kama hauna kanuni kilichotokea ndicho kinachopaswa. Ila nataka niambie watu kitu kimoja. Unasema Saido kapiga penati nyingi. Ukitaka kujua umuhimu wa penati ni pale inapokoswa. Penati nayo ni ujuzi. Wachezaji wote wa mahiri unaona Messi, Ronaldo, nani wote wamekosa penati. Kufunga penati nayo sio kitu. Mayele msimu uliopita angekuwa top scorer kama angefunga penati hizi mbili, alikosa. Sijui umeelewa. Na kuna moja alikosa Yanga, sijui alitoka sare au alifungwa against Prison nadhani. Pale dakika fulani hivi za mwisho mwisho. Penati nayo ni ujuzi inapofika swala la penati. Kwa hiyo ukiniambia mimi Saido amefunga kwa penati kuliko Mayele, nitakwambia hapana, hata penati nayo kuifunga ile pale. Kamuulize Juma Abdu siku ile, amini Juma Shabani angekosa siku ile na USM Alger, jinsi ambavyo watu wangesononeka. Hakukuwa na vigezo. Kama hakuna vigezo mara nyingi kwa wenzetu, huyu anapewa kiatu, huyu anapewa kiatu. Kama kulikuwa kuna vigezo vingine, kanuni nyingine zipo pale, wala tusingebishana. Bodi ya ligi wajitathmini katika suala hili la mfungaji bora mapema, tujue kabisa, kwa sababu kuna possibility ya watu kufungana mara nyingi. Hiyo sio hapa hata Ulaya. Kwa hiyo lazima tu tunajua kabisa bwana, ikitokea hivi inakuwa hivi. Hivi Baba Levo unajua kabisa kwamba timu zikifungana kila kitu mpaka siku ya mwisho zina pointi 70 70 hivi hivi. Kuna nchi zinaamua tofauti kwamba wacheze wenyewe kwa wenyewe.
Yani inategemea sasa, si kanuni zishaandikwa tayari. Sasa sisi hatuna kanuni.
Wengine wanaangalia pia head to head, kwamba mlivyokutana nyinyi kwenye ligi.
Head to head nini?
Nani alimpiga mwenzake zaidi?
Nani alimpigia mwenzake? Tusiishi bila kanuni. Matokeo yake watu wakaanza siku kila mtu anatengeneza kanuni zake.
Yeah.
Lakini hiki ambacho anakisema Edo, mimi nakubaliana naye. Tufike wakati tuheshimu magoli ya penalty. Bingwa wa dunia ni Argentina size, sio? Ameupata ubingwa kwa penalty.
Yeah.
Yaani bingwa wa dunia tuliye naye, ubingwa huo kaupata kwa mikwaju ya penalty.
Kwa penalty.
Penalty watu wanakosa.
Edo kasema vizuri. Yaani katika kigezo cha penalty tulipaswa kumsifia sana na kumpongeza Saido Ntibazonkiza kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kupiga penalty na kufunga, uwezo ambao Fiston Mayele hana. Katika hali ya kawaida hata penalty ambayo ilipatikana kwenye kombe la shirikisho ambayo Edo kaisema, alikuwa anaenda kunyoosha Fiston Mayele. So why hakuwa yeye? Ni kwa sababu the most reliable penalty taker yuko kwenye Coast Young Africans ni Juma Shaban. Huwa anakosa, lakini ukitazama average ya penalty ambazo ameconvert na alizokosa, bado percentage kubwa zinakwenda kwake.
Alafu kuna kigezo kingine unampa, unasema unampa Saido kwamba labda ana assist nyingi. Hivi unajua maana ya assist ni kwamba kuna mtu amefunga kutokana na pasi yako. Yaani inawezekana na Mayele alikuwa anapiga hizo assist, wenzake wanakosa.
Hawafungi.
Kwa hiyo ndio maana wazungu kuna kitu wanakijali wanaita chance created. Yaani ametengeneza nafasi ngapi. Naweza nikawa nalipasia Baba Levo ndio unacheza naye karibu. Angefunga hayo mabao, ningepata assist, ningepata sijui
Na huyo angekuangusha tu.
Huyu anaubeba mpira.
assist 8. Kwa hiyo
Unaubeba mpira au unaukalia?
inawezekana Saido nani amepiga assist nyingi tu ambazo watu hawajaziconvert kwa mabao. Kwa hiyo hilo sio swala lake yeye
Yeah.
Kwa hiyo anakosa assist si kwa sababu yake, kwa sababu ya uzembe
Mayele. Kwa sababu ya uzembe
Wa mwenzie.
wako wewe wa kufunga.
Kwa hiyo bado Saido alikuwa anabebwa na Mayele kupitia hizo assist kwa sababu pasi nyingi alikuwa anampa Mayele, Mayele anafunga.
wa kufunga. Na si ajabu
Unasema Aziz Ki sasa.
aski.
Aziz Ki sio Saido.
No, Saido wakati Aziz Ki.
Saido si yuko upande mwingine sasa.
Ndio.
Yes. Alikuwa anampa pasi Mayele anafunga kwa bado.
Utakuta inawezekana hata pass wakati ule Saido anacheza na Mayele.
Inawezekana
Si ajabu
Saido ametoa pasi nyingi sana Mayele anafunga.
Mayele anafunga, lakini kama angekuwa anakosa manake huwezi kumpatia assist.
Si ndio nakuwa nakwambia hapo. Ange hata hizo assist zake angekosa.
kwamba Aziz Ki sio Saido.
Saido wakati yuko Yanga, uelewi,
Yanga.
Kweli.
Anazungumza vizuri Saido.
alikuwa anatoa pasi.
Unazungumzia msimu uliopita.
Kama angekuwa anakosa manake azitu tena assist. Kwa hiyo inawezekana Mayele naye akapiga pasi nyingi ambazo watu wamekosa mabao ya wazi.
Nimekuelewa.
Huwezi kumlaumu yeye tena. Na ndio maana swala la assist nalo sio kigezo.
Sema hii issue sio lazima wa adjust kwenye maeneo ambayo Edo alikuwa ameainisha. Kwamba ikitokeza wamefungana, labda turudi kuangalia dakika, labda tuangalie mechi.
Nini?
Wanaweza wakaamua hivi kwa mstari mmoja tu. Wakitokea wamefungana, hata kama wako 10, wote watakuwa wafungaji bora.
Wote wanapewa viatu.
Simple, yani kwa sentence moja tu. Kwenye Premier League wanafanya hivyo.
Ndio.
Amnaga mambo ya hivyo. Wakifungana turudi huku kwenye kuangalia vigezo ambavyo
Kwa hiyo nini?
Tuangalie assist.
hivyo vigezo vingine ambavyo mmevisema.
Sasa juzi Anuari unajua ametuambiaje?
Tuweke assist.
Msiturundikie wafungaji bora 13 wa nini?
Unasikia? Oya. Anuari juzi katupa kitu kipya.
Msiturundikie.
Katuambia Mayele amecheza mechi nyingi kuliko Saido. Ila Saido amecheza dakika nyingi kuliko Mayele. Si unaona vitu vinavyojicontradict hapo.
So,
Alafu kama alivyosema Oscar, watu wanapewa viatu.
Watu
Kwanza hawezi wakafungana watu 10. Mara nyingi wanakuwa wawili. Sana imeenda sana watatu. Lakini mara nyingi inakuwa wawili.
waangalie vigezo vingine.
Aya, ndio nakuuliza.
Ila swali,
Vigezo vingine waangalie assist
hebu tuambie wewe.
Tunarudi kule kule sasa.
Kwa mfano mlishauri vizuri hapa.
Unaweza kusema hata urefu wa mchezaji.
au urefu wa jina.
Hapana.
Ikitokeza wachezaji wamefungana waangalie urefu wa jina.
Waangalie moja, waangalie mchezaji gani amefunga magoli muhimu. Kwa mfano kama timu yake imechukua ubingwa.
Sasa muhimu, very subjective.
Muhimu ni subjective bwana.
Let me tell something. Kama timu yake imechukua ubingwa, anapata nafasi ya wazi kabisa kwamba huyu amewezesha timu yake, wewe umefunga magoli yako hajasaidia kitu chochote.
Wewe.
Sasa ubingwa kwenye timu Baba Levo hauchukuliwi na mchezaji mmoja. Kuna wachezaji Yanga wamefunga mabao muhimu ya pointi 3 kuliko Mayele.
Yeah. Hayamfikii Mayele.
Kwa mfano Fei.
Hayamfikii Mayele.
Unaona?
Utaongea yote.
Mamunyeto amewahi
Yote utaongea wamefunga magoli lakini hayamfikii magoli aliyofunga Mayele. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba kuna baadhi ya vitu waangalie, kwa mfano hata hayo magoli ya penalti mnajaribu kutetea tu, lakini tunataka tuone alifight.
Mnakuwa kama Ronaldo. Ronaldo akifunga hata penalti anashangilia na slide. Unajua Ronaldo anakela sana.
Sasa Baba Levo tena hapo wewe ndio utaingiza nchi kwenye ubishi kweli.
Sasa
Ukianza kuangalia vigezo vyako wewe, yaani utaingiza nchi kwenye ubishi kweli kweli.
sasa
Watu wanakuambia sisi baba walifunga nani Saido? Ah, yalikuwa muhimu hivi hivi. Ah, unaanza mambo ya umuhimu tena.
au muhimu ameshinda nini?
Ah, ndio maana Mayele.
Magoli yake kwa muhimu ameshinda nini?
Sasa umuhimu sio kwenye kushinda nini. Ndio maana tukasema umuhimu ni very subjective.
Yeah.
Tutafanya hivi. Oscar mwambie kitu kimoja. Kwamba kuna mchezaji kafunga goli kwa mfano ya George Mpole.
Yeah.
Amemzidi Mayele msimu uliopita. Kwa hiyo kwa sababu hajachukua ubingwa ingawa na mabao 17, tumpe Mayele mwenye mabao 16.
Umezidiwa magoli. Hii hoja inakuja kwa watu ambao wamefungana magoli. Ukishakuwa umezidiwa magoli, tafsiri yake si ndio maana nakwambia
Si ndio maana umempa MVP? Si ndio maana umemtaja kwamba ni mchezaji bora wa msimu?
so yes.
Ila kwenye top scoring yuko pamoja na watu.
Ukishazidiwa magoli, yule aliyekuzidi magoli anakuwa mfungaji bora, sio amefunga magoli mengi. Mkishalingana ndio tunakuja kuangalia vigezo vingine. Lazima mfungaji bora awe ni mmoja ili tu watu waweze kushabikia. Hawezi kati mko 14 eti wote wafungaji bora.
What if ikitokea tuna wafungaji bora wawili kwenye season na wako timu ambazo hazijatoa ubingwa?
Yes. Wanachukua. Mbona hiyo inatokea mara nyingi tu ndugu yangu.
No, nasema nani sasa anapewa advantage kwa sababu umeweka kigezo kwamba aliyesaidia kupata ubingwa.
Maana ushaweka kigezo fulani cha ubingwa.
Yes.
Yaani inaweza ikatokea mfungaji bora yuko Mtibwa mmoja, mwingine yuko Coastal Union.
Yes. Yeah.
Bingwa huku ni Yanga.
Yeah.
Maana yake hawa wamekuwa top scorers.
Hawa
Wataangalia ambaye nani amemaliza nafasi ya juu zaidi, au?
calm down. Calm down. Nimesema kwani kigezo kitakuwa ni kimoja? Kuna vigezo vingi. Ukiona kwenye hili hawa hamna mtu aliyechukua bingwa.
Baba Levo, hebu tuache kidogo.
Ah, basi ngoja niwaache ndugu yangu.
Twende kwenye beki bora. Naona
Mmekuwa ni wabishi sana mara yake yenyewe.
imeenda kwa Dickson Job.
Dickson amekuwa na season nzuri sana. Amefanya vizuri hata pale ambapo alibadilishwa nafasi. Tumemzoea kiasili anacheza kama mlinzi wa kati, lakini kuna muda ametumika kama mlinzi wa pembeni kulia, na hasa mfumo unapobadilika na kucheza na walinzi watatu. Lakini pamoja na mimi kuheshimu mchango wake, nadhani Edo utanisaidia kwa wachezaji wa kigeni ambao tumewapata kwenye nchi yetu. Center back bora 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 kwangu ataendelea kubakia kuwa ni Pascal Serge Wawa. Kwa central defenders wa kigeni ambao wamewahi kucheza kwenye ligi yetu kwenye kizazi hiki, the second to me ni Henock Inonga. So kwangu mimi pamoja na performance nzuri ya Dickson Job, lakini bado nikimweka kwenye mzani wa Henock Inonga, mimi ningeweza kumpa tuzo Henock Inonga. So I respect watu wa tuzo ambao wamefanya maamuzi kama ambavyo Edo amezungumza. Tuzo wakati mwingine ni opinion na vigezo vinavyotumika kuweza kuwapa hawa wachezaji hizo tuzo haviko wazi. Kwa hiyo mimi ukiniuliza, kwa sababu nitakuwa na vigezo vyangu, nadhani Inonga ni beki bora wa msimu huu.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.